Sasa utajijueje kuwa umefungamanishwa na madhabahu za zinaa ulimwengu wa roho? Kitu unachotakiwa uelewe, zinaa ni madhabahu ambayo inaabudiwa na watu wengi sana duniani. Zinaa. Sasa kuna watu leo wamefungamanishwa na hizi madhabahu za zinaa, wamejikuta wakiishi maisha yale yale ya chini ya kiwango, wamejikuta wakiishi maisha yale yale ambayo tunasema hayana utukufu wa Mungu kwa sababu ya kuendekeza zinaa. Sasa utajijueje kwamba umefungwa kwenye madhabahu ya uzinzi? Utajueje kwamba umefungwa kwenye madhabahu ya uzinzi? Jambo la kwanza, mtu aliyefungwa kwenye madhabahu za uzinzi anakuwa anatawaliwa sana na tamaa, tamaa za kingono, sio tamaa za kifedha wala za nini, tamaa ya kingono. Ukiona ndani yako una tamaa ya kingono, ukimuona mwanaume unamtamani sana, ukimuona mwanamke unamtamani sana, na kutamani kwako unatamani ngono, natamani nilale naye, natamani nifanye naye tendo la ndoa. Sasa hiyo ni madhabahu ya zinaa imekufunga. Ukiona dalili ya namna hiyo kwamba kila mwanaume unayemuona unamtamani, kila mwanamke ambaye unamuona unamtamani, hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba umefungwa kwenye madhabahu ya zinaa. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati. Uasherati na uchafu. Uasherati ni ishara ya matendo ya ngono. Mtu anakuta anashindwa kujizuia, anawaza mawazo machafu, anawaza tamaa ya ngono. Sasa hii ni ishara kwamba umefungwa ulimwengu wa roho na madhabahu ya ngono. Ukiona dalili ya namna hii na unahitaji msaada, kwa sababu hiyo roho ikikukamata, watu wengi wamepoteza hatima zao kwa ajili ya hizi roho, watu wengi wamepoteza baraka zao kwa ajili ya hizi roho, pale ambapo unakuwa unaziona ulimwengu wa roho. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unakuta mtu anaanguka mara kwa mara kwenye dhambi ya zinaa. Mtu anatubia leo dhambi ya uzinzi, siitaki kabisa, sihitaji, Mungu nisamee, naweka nadhiri, nimegeuka. Lakini baada ya masaa matatu manne, wale watu wake ambao wanafanya nao hivyo vitendo wakimpigia tu simu, moyo wake unalipuka, unashtuka, anasahau maombi yote aliyoyaomba, anasahau nadhiri zote ambazo amemwomba Mungu. Manake mtu wa namna hiyo, ulimwengu wa roho, amefungamanishwa na madhabahu za zinaa, amefungamanishwa na hizo madhabahu, na unahitaji msaada wa kutoka, unahitaji msaada wa kutoka, unahitaji msaada wa kutoka pale unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo. Unaona kabisa ndani yako unaanguka mara kwa mara, leo unatubu, kesho unarudia dhambi, leo unatubu, kesho unarudia dhambi ile ile. Elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho umefungamanishwa na hizo madhabahu za zinaa. Lakini ishara nyingine, elewa kabisa kwamba hata maombi lazima yapotee, yanapoteza nguvu. Mtu ambaye anajihusisha na mambo ya zinaa, Mungu huwa msikilizi maombi yake. Mtu ambaye anasikiliza mambo ya zinaa, Mungu anakuwepo mbali, anajitenga mbali naye. Hata maombi yako lazima yaende bure. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo utajuaje kwamba una roho ya zinaa? Mahusiano huwa yanavunjika mara kwa mara. Yaani unaanza leo mahusiano hayakai, hayachukui raundi, yanakufa. Unaanza leo mahusiano hayakai, hayachukui raundi, yanakufa. Manake ni nini? Manake ulimwengu wa roho kuna roho ya ngono umetupiwa, kuna roho ya zinaa umetupiwa, umesukumiziwa, umesogezewa, umekabidhiwa, umekabidhiwa ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 2 anasema kuna kuapa na kusema uongo na kuua na kuiba na kuzini. Sasa mtu ambaye kila akianza mahusiano yanakufa, maana yake ulimwengu wa roho mtu huyo kafungwa na madhabahu za zinaa, kafungwa na madhabahu za uzinzi, na anahitaji kukombolewa na anahitaji kusaidiwa. Unapoona ishara za namna hiyo, unahitaji msaada wa kiroho. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo katika ndoto zako kila wakati unapolala unaota ndoto, unaona unafanya mapenzi, fanya mapenzi na majini mahaba, unafanya mapenzi na majini mahaba, ulimwengu wa roho. Kitu unachotakiwa uelewe, kuna jini mahaba wa kiume, kuna jini mahaba wa kike. Sasa hawa majini mahaba hawawezi wakakutana wao kwa wao. Hawa majini mahaba wanapata furaha zaidi wanapolala na wanadamu.
Wanapolala na wanadamu. Sasa ishara ya kwamba umefungwa kwenye madhabahu za zinaa, ishara ya kwamba umefungwa kwenye madhabahu za majini mahaba, za madhabahu za uzinzi, jua kabisa pale ambapo asilimia kubwa ndoto zako unapoota kwamba upo unafanya mapenzi kwenye ndoto, ni alama kwamba umefungwa na madhabahu ya zinaa na unahitaji msaada unapoona dalili ya namna hiyo, unapoona ishara ya namna hiyo. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unaona kabisa ulimwengu wa roho, tunasema unapoona unazini na ndugu, unazini na jamaa, unazini na rafiki unayemjua, maana yake ulimwengu wa roho umesukumiziwa roho ya zinaa. Au unazini na ex wako ambaye amepita, umesukumiziwa na roho ya zinaa, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji msaada wa kiroho. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unakosa amani, amani ya ndani unakosa. Pale ambapo unajihusisha na mambo ya zinaa, unajikuta amani inaondoka. Unakuta amani inapotea, amani inaondoka, ulimwengu wa roho, amani inaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa, unapojihusisha na haya mambo, ulimwengu wa roho utajikuta unapoteza baraka. Sasa ni madhara gani unapojihusisha na madhara ya ngono? Madhara ya ngono, unapata madhara gani? Lazima uelewe jambo la kwanza unapojihusisha na haya masuala, jambo la kwanza kabisa, unaharibu hatima yako. Hatima yako inaharibika. Hatima yako unaiuza katika hizi madhabahu za kingono. Hatima yako unaipoteza katika hizi madhabahu za kingono. Kwa hiyo unapojihusisha na mambo ya zinaa, elewa kabisa unauza hatima yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 6 mstari wa 32, maandiko anasema afanyaye uzinzi hana akili kabisa. Anayefanya zinaa, anayefanya uzinzi, jambo la kwanza, hana akili kabisa. Sasa unapojihusisha na haya mambo ya zinaa, moja kwa moja unauza hatima yako, unauza kesho yako, unauza baraka zako, unauza mafanikio yako. Lakini jambo lingine, unapojihusisha na haya masuala, ulimwengu wa roho unafungua malango ya mateso na kuonewa, unafungua mateso na kudharauliwa, unafungua mateso na kukataliwa. Ulimwengu wa roho, mtu yeyote ambaye anajihusisha na masuala ya zinaa, ndani yake anateswa na madhabahu za uovu, ndani yake anateswa na madhabahu za kichawi, ndani yake anateswa mtu huyo na madhabahu za kishirikina. Ulimwengu wa roho, lazima uelewe hilo jambo. Lakini ishara nyingine ni pale unapojihusisha na haya masuala, elewa kabisa ndani yako unapoteza nguvu, nguvu za ibada lazima zipotee, nguvu za maombi lazima zipotee, nguvu za utakatifu lazima zipotee, nguvu zako lazima zikutoke. Hata Samson zilimtoka, ukisoma kile kitabu cha Waamuzi 16:19, maandiko yanasema nguvu zake zikamtoka, zikamtoka. Sasa unapojihusisha na haya masuala ya zinaa, elewa kabisa hata nguvu zako lazima zikutoke, nguvu zako za rohoni lazima zikutoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho umefungwa au umefungamanishwa na hizo madhabahu za uchawi, umefungamanishwa na hizo madhabahu za uzinzi. Ni muhimu sana utoke huko na Mungu akusaidie. Lakini jambo lingine, unapojihusisha na masuala ya zinaa, ulimwengu wa roho, zinaa huwa inaleta aibu, inaleta aibu na maumivu. Watu wengi walipojihusisha na masuala ya zinaa walipata aibu, aibu mbele za wanadamu, walipata aibu mbele za watu. Aibu yenyewe unakuta mtu anapojihusisha na masuala, kuna watu leo wanafumaniwa na wake za watu, wanafumaniwa na waume za watu, ni aibu. Mtu anapata aibu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Kwa sababu gani? Anajihusisha na masuala ya zinaa, anajihusisha na matendo mabaya yasiyompendeza Mungu. Ndio maana kinachofuata ni nini? Anaona aibu, anapata fedhea mbele ya macho ya wanadamu. Lakini madhara mengine tunasema kwamba yanaharibu pia hata masuala ya ndoa. Kwa wanandoa lazima wajikute kwamba ndoa yao ipo hatiani au wajikute kwamba ndoa yao ipo leani, ulimwengu wa roho, kwa sababu wanauza hatima ya hizo baraka na mafanikio, wanauza hatima ya familia yao. Kwa sababu gani? Kuna roho ya uzinzi imeingia kwa baba, roho ya uzinzi imeingia kwa mama. Ndio hapo inapelekea sasa hata ndani ya ndoa, ndoa inanajisika, inapoteza utukufu wa Mungu, mwisho wa siku inapelekea inavunjika kabisa au inakufa kabisa. Sasa ni namna gani unatakiwa utoke? Unatakiwa utoke. Jambo la kwanza, tafuta msaada wa kiroho. Jambo la kwanza kabisa, tafuta msaada. Tafuta msaada wa kiroho. Unapoona dalili za namna hiyo, tafuta msaada.
wa kiroho wa kubadilika, kwa sababu hizo ni roho. Unapoona ni mtu wa zinaa sana, ni roho iko ndani, na ni muhimu sana ukatafuta watakatifu wa Mungu, watumishi wa Mungu wakusaidie kiroho, ili utoke kwenye hizo madhabahu, ili utoke kwenye hivyo vifungo ulimwengu wa roho. Lakini jambo lingine, penda sana kuomba. Omba na ujitenge na mazingira mabaya ambayo yanakupa vishawishi vya kuingia katika roho ya zinaa. Jitenge kabisa, kaa mbali kabisa, kaa mbali kabisa na mazingira hayo yanayohusiana na vishawishi vya zinaa. Unakuta mtu anashinda mabaa, anashinda mapabu, anashinda sehemu za starehe starehe hizi, anashinda hapo, anapata vishawishi, mwisho wa siku unakuta anajikuta anaanguka. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi, hebu hakikisha unasoma sana neno. Ukilijaza neno la Mungu ndani yako, likijaa kwa wingi, likifurika kwa wingi, likiwa na nguvu sana ndani, mwili wako unakufa kwa habari ya zinaa. Mwili wako unakufa kwa habari ya kutamani mwanaume au mwanamke. Unakufa kabisa. Unajikuta unakuwa strong, unakuwa hautawaliwi tena na mawazo ya ngono, utawaliwi tena na mawazo ya kuwaza wanamke wala mwanaume, ulimwengu wa roho. Lakini jambo lingine, jifunze kukataa mahusiano yasiyo sahihi. Watu wengi wanatumbukia mahusiano yasiyo sahihi, ndio unakuta yanaharibika kila wakati. Lakini jambo lingine, simama sana katika maombi ya toba. Tubia sana. Tubia sana hayo maovu, tubia sana hiyo dhambi, tubia sana hayo makosa ili Mungu aweze kukusaidia. Tubia sana ili uweze kupata mwanga wa kiroho, ili uweze kupata baraka na hatima ya maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.